Na mie kwa jina ni Frida Mwaka, kaa nami upate kufahamika. Familia moja katika kaunti ya Kakamega inaishi kwa hofu ya kizazi kizima kuangamia kutokana na ugonjwa usiojulikana ambao umekuwa ukiwaathiri watu wa familia hiyo mmoja baada ya mwingine. Wakizungumza na mwandishi wetu wa masuala ya afya Daktari Mercy Korir, watu wa familia hiyo sasa wametoa ombi la wataalamu wa tiba kuwasaidia ili kutegua kitendawili cha maradhi hayo. Taarifa yake imesomwa na Odeo Sirari.
Tena simama ne n'abana bange bosi.
Ni masaibu ya ugonjwa huu usiojulikana ambao umevamia vizazi vinne vya familia hii katika kijiji cha Musheyu, eneo la Kakamega Mashariki.
Hao watoto mmoja kwa mmoja wakaanza kushikwa na ugonjwa ambayo dalili zake kwanza inaanza na macho, alafu mikono inaanza kuisha nguvu, alafu miguu kutembea inakuwa pia ni shida.
Bi Joan ni mama wa watoto wanne. Wawili kati ya watoto wake tayari wameangamia kutokana na maradhi haya. Hivi ndivyo anavyojitahidi kutembea kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Naona kidogo, hata wewe vile uko mbali na kuona, lakini kitu kama pesa, hayo maandishi sioni.
Macho inaanza kuangalia kando, akikuangalia hivi ni kama anaangalia kando.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Sio yeye tu anayejaribu kukabiliana na changamoto zinazotokana na ugonjwa huu. Ninakutana na wajomba wake wawili wanaoishi karibu naye. Wanaweza tu kutembea kwa kutumia mikongojo.
Mama Rosa Lutsachi mwenyewe alikufa. Ndugu yangu ambaye ni Joseph Lirumbi Shisinya, yeye pia alikufa. Crispin mtoto wetu pia alikufa. Kuna mtoto wa ndugu, mtoto wangu hapa Shisaka Joan, pia watoto wawili tumezika. Kuna Yvonne, Yvonne pia naye amekufa. Kuna watoto wa dadetu mwingine pia nao wamekufa. Wote kwa hii familia ni watoto 9.
Tumesimama, tuko na makaburi mawili. Huyu anaitwa Crispin, mtoto wake Yvonne alikufa 2005, mtoto wake akakufa 2015.
Huyo Yvonne sasa.
Yvonne. Alafu hapa tu, penye tunasimama hapa tuko na makaburi mawili, Koko ina mtoto wake. Alafu mbele yangu kuna kaburi ya mamangu Rosa, na wengine walizikwa sehemu mbalimbali.
From this family tree and from the family history lab that I hear so far, this looks like a disease with a strong genetic component, a disease that affects females more than males.
Na baada ya kutathmini mbari ya familia hii, ninachobaini hadi kufikia sasa ni kwamba ugonjwa huu unaonekana kuwa na asili ya mfumo jini na unaathiri zaidi wanawake kuliko wanaume. Ugonjwa huu ambao kiini chake bado hakijavumbuliwa na wataalamu wa kiafya umewahangaisha watu wa familia hii kwa miaka mingi.
At this point in time, an expert in genetics may be what this family needs to understand the root cause of their pain.
Initially, we thought it could be something with some neurological disorders. But when we look at the histories of how they developed the disease, it doesn't seem to be like one of the muscular diseases that we know of.
Haya ni masaibu, hawana mbele wala nyuma. Nafahamishwa kuwa wanawake wa familia hii hupewa talaka au kutengana na waume wao pindi tu inapogunduliwa kuwa wanatoka kwenye familia ya ugonjwa huu usioeleweka.
Unajua ni vibaya sana kama umezaa watoto halafu jue ukundue kwamba hao watoto watakufa. Hiyo kitu inaathiri sana yule mzazi ambaye amezaa yule mtoto.
But there is a possibility of getting a sample from at least one of the patients, and this can be taken out.
Ombi lao kwa sasa ni kuteguliwa kwa kitendawili cha ugonjwa huu ambao umewahangaisha kwa miaka mingi na ikiwezekana kupatikana tiba.